Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Usimnyime thamani aliyekupa thamani kwenye moyo wako. Hapa namaanisha ni kitu kimoja. Kuna watu wanashindwa kuelewa thamani ya mtu. Unakuta mwanamke amependwa na mwanaume, alafu mwanaume huyo anashindwa kuthaminiwa kwa upendo aliopewa. Mwanamke ukipendwa na mwanaume, basi mpe thamani ya upendo aliyekupa. Kwa sababu utakapojua na kugundua kuwa hana thamani moyoni mwako, ataitafuta thamani yake pengine, mahali atakapopata thamani. Na hili ndio linasababisha ndoa nyingi kuyumba na kusababisha wanaume wengi kuwa na nyumba ndogo au kwenda michepuko ya nje. Ni kukosa thamani ndani ya ndoa. Na wanaume wanashindwa kuwapa thamani wanawake wao, na wanawake huamua kutafuta mchepuko wa nje ili kuitafuta thamani. Moja ya kosa ambalo watu wengi wamefanya kwenye mahusiano ni kuwanyima thamani watu waliowapa thamani wao. Yaani unamnyima thamani mtu ambaye amekupa thamani wewe. Hili ndilo kosa kubwa linalotenganisha mahusiano mengi. Ukichunguza kwa kina utagundua kwamba wanaume wengi walikosa thamani kutoka kwa wanawake zao, na wanawake wengi walikosa thamani kutoka kwa waume zao. Na hiki ndicho kilichovunja mahusiano mengi, na hiki ndicho chanzo kikubwa cha kuvunja mahusiano au ndoa yoyote. Asikudanganye mtu. Hakuna mtu asiyependa kupendwa, hata awe ana nini au awe nani, vyovyote vile alivyo. Kila mtu anataka mtu atakayemthamini. Sasa muhusika akikataa kumpa hiyo thamani ya moyo, utaanza kuhangaika kuisaka pengine, na akipata pengine, moyo unahamia alipo na thamani. Watu wengi sana kwenye mahusiano wanaishi na watu vivuli. Mioyo ilishahama siku nyingi badala ya kukosa thamani huko walikotoka. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa jambo moja ambalo la msingi sana. Watu wengi waliokuwepo sasa kwenye mahusiano wanaishi na watu vivuli, mioyo yao ishahama siku nyingi kabisa baada ya kukosa thamani. Sijui kama naeleweka hapa nikiongea hivi. Namaanisha kwamba mwanaume anakutana na mwanamke tayari ametendwa na mwanamke. Mwanaume anakutana na mwanamke ambaye mwanamke tayari ametendwa na mwanaume. Sasa hapa ndipo inapokuja kupatikana ugumu wa mahusiano kuyaweka sawa. Kila mtu huwa anawaza, huyu atanitelekeza, huyu ataniacha, huyu atanisaliti, huyu atakuwa kama yule, au huyu atakuwa kama wale. Hapa ndipo tatizo linapokuja kuwa kubwa. Basi jibadilishe wewe mwenyewe binafsi, usimnyime thamani aliyekupa thamani kwenye moyo wako. Ndivyo ilivyo. Mpe thamani aliyekupa thamani kwenye moyo wako. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata somo zaidi leo na kesho. Asante na karibuni tena.